Yes, okay guys, mambo vipi? Kwa jina naitwa Dayonga. Ya, na leo nimekuja na tutorial nyingine, nataka tuelekezane jinsi ya kupiga mziki wa Bongo Flava kama kawaida. Mbele yenu kuna FL Studio ambayo ndio hii, na cha kwanza kabisa cha kuzingatia kwenye kupiga biti lazima uwe na melody, then ndio uipige. Ya, hiyo melody yako ndio itakupa tempo ya biti au ya kitu ambacho unataka kukifanya. Niko na melody nayo hapa, nataka tuelekezane, ambayo nataka niweke labda tempo yake 105. Yes. Ambayo hatua ya pili unafungua plug ambayo unataka kuitumia kwenye biti yako. Mimi nimefungua hiyo expand. Yes, na search hapa guitar ambayo nataka labda kuanzia kupigia biti yangu. Okay, labda nachukua hii. Yes. Na hatua inayofuata unafungua hapa piano roll, unakutana na hichi kinanda. Ukikutana na kinanda hiki unahakikisha unakuwa unabofya kutokana na hiyo lizimu yako uliyokuwa nayo au melody. Lazima tu utakutana na saundi yake hapa. Yes, ukishakamilisha hapo unaweza uka copy hapa kwa sababu iko kodi ya chini. Sasa nataka tuipeleke kwenye kodi ya juu. Maana hii na hii ni sawa. Tofauti yake hapa iko chini, yani sauti yake iko chini afu hii hapa iko high. Kwa hiyo inabidi tuiweke hapa. Yes. Then tunaijazia chords hii ya juu. Yes, baada ya hapo ya nacho kufanya hapa, nataka tutengeneze kivuli cha kupigia biti ili uwe na uhuru zaidi. Unahamia Control B ili kukamilisha mzunguko wa raundi 4. Yes. Then baada ya hapo unarudi kwenye uwanja wako hapa kupigia beats ambao ni huu hapa. Then tuna copy, tuna paste hata kwenye hizi plug za FL. Then unaishusha mpaka chini, unaifungua ndani ambayo ni hapa kiki ambayo tumeishusha mpaka chini, haisikiki kabisa. Ili kutengeneza vivuli, kwa sababu hii na hii hapa ni sawa, kwa hiyo tunaweza tukaishushia hapa chini, then tukaipandishia tena juu hapa kwenye code hii. Au unapopanda juu lazima utakutana na codes hii hapa ambayo hii na hii ni sawa, kwa hiyo tunaweka hapa tena hivyo hivyo, unakuja unaweka hapa. Yes, nadhani tuishie hapo, ili hata tukifungua biti yetu hapa tunakutana na vivuli vingi. Kwa hapa hii gita yangu hii nilitaka ilie kwa saundi tofauti, kutaka igonge kwa kodi, nataka iimbe. Okay, naweza nikachukua labda, okay, nachukua hii naisogeza labda hapa, hii nyingine naiweka hapa, afu hii ya juu naishusha chini hapa, afu naisogeza. Then nasikiliza ninachotaka mimi kiko sawa au ninachokifikiria. Yes, hapa iko sawa, unazipunguza hizi hadi hapa, hizi unaweza ukazirefusha. Yes. Na hii tena unafanya kwa mtindo huu ulioufanya hapa mwanzo. Hii ya katikati unaileta hapa, unaileta hapa mwisho, then hii hapa unaleta hapa, alafu hii unaishusha chini, alafu unaleta maeneo haya na yenyewe unaipunguza. Yaani ni rahisi sana ukiwa makini. Yes. Ding ding ding, hivyo hivyo. Na hii hapa tena unakuja kwa utaratibu ule ule. Hii unarudisha mpaka mwisho hapa. Yes. Alafu hii ya mwisho tunaidelete, tunachukua hii ya katikati, maana kodi ya katikati na ya mwisho ziko sawa, kwa hiyo tunaileta hapa. Ukifanikiwa kufanya hivyo una delete na hii ya mwisho kabisa. Then tunaichukua hii, tunaikopi ya kwanza. Tunaminya Control B, inakuja hadi huko mbele. Kwa tukisikiliza hapa kwa pamoja zote zinakuwa zinalia sawa.
Baada ya hapo nataka nijazie chords nyingine ambao unakuja kwenye insert kama kawaida, unaangalia plug gani ambayo unaweza ukatumia. Fungua morphine, nachukua labda hii hapa, then naingia kwenye piano roll. Kwa hiyo unafuata utaratibu ule ule. Kwa mfano kodi yetu ilianza chini hapa, kwa hiyo unaanza nayo hapa. Mami hata zile ding, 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 okay. Yes, baada ya hapo unasikiliza. Yes, hizi za katikati nitaka zipande juu. Nazipandisha juu kwa staili kama hii. Then naminya control A, ukiweka kivuli chekundu hicho, au unakuja hapa kwenye hichi kibox na ifanya kwa staili hii, then unaminya control B, alafu unasikiliza. Yes, baada ya hapo unaweza ukaipeleka hii kwenye mastering ili kuiwekea full parametric, kata ile base ya chini. Unakuja hapa kwenye namba 1, then unakuja kwenye high pass, then unakuja kwenye order 3 point unapunguza. Yes, baada ya hapo unaiweka kwenye uwanja wako hapa. Yes, hapo unaweza ukaangalia uweke kitu gani chingine tena. Mimi nataka labda tupige base hapa. Unaingia kwenye insert, ni unaangalia plug ambayo inaweza kukuwezesha kupiga base lako. Nachukua tai. Then na copy hapa chords, then na paste hapa kwenye base langu. Nafungua. Alafu nafuta hizi za juu. Ya, na huku mwisho kabisa nafuta. Nikishapiga hapa nitakopi tena kama tulivyofanya mwanzo kwenye chords. Yes, unaweza ukakopi tena hii. Kuweka kivuli chekundu hapo, then tumia control B. Yes, baada ya hapo unaweza kuweka hata snare ili ikupe vibe. Yes, ukiona kwa mfano snare yako kama hivyo inakuwa ina delay, unakuja hapo na click kwenye user loop point. Yeah, unakuja hapo unaipangia hapa.
Hapa na tuka search shaker. Yes, baada ya hapo nataka labda niweke string ili beat yetu izidi kuwa nzuri zaidi. Naingia kwenye insert hapa, labda nafungua hiyo purity. Unaangalia sehemu yako ambayo unaweza kupata hiyo purity ya nani string yako. Labda nachukua hiyo string number 2, then na copy hapa kwenye hii chords, na paste hapa. Sikiza. Yes, baada ya hapo unaweza ukaweka kitu kingine, maana mziki kadri unavyoupiga kuna vitu tu huwa vinakujaga automatic. Lazima uwe na jambo ndio ulipige. Yes. Ya, tunaweza tukaichukua hii tukaiweka hapa. Yes, tunaweza tukaiwekea wekundu hapa, then tukamenya control B. Yes, hapo unaweza kuweka kinanda chako kingine. Lazima uwe umewaza jambo ndio unalipiga.
Guys, tusahau kusubscribe, like, kucomment na kubofya kialama cha kengele ili uwe unapata kazi zangu kwa wakati zaidi. So hapa hatua inayofuata tunataka tuipange beat yetu. Yes, cha kufanya hapa unakuja kwenye hii pattern namba 1. Tunataka tuweke kila kinanda kiwe kwenye pattern yake. Kwa lazima tuje hapa. Then una minya kwenye mouse yako upande wa kulia, unakuja kwenye hapa print by channel. Then unakuja tena unaminya ile pattern yako ya kwanza kabisa na una click shift na kwenye mouse yako upande wa kushoto inakuletea huu kijani. Ya, unatoa kabisa hii kwanza. Yes, unaminya pattern yako ya kwanza shift kwenye mouse yako hapa, then unaibeba hii hadi hapa. Baada ya hapo, yes, tunaweza tukatoa hiyo kiki kwa sababu tulikuwa tumeshaipanga. Tunatoa na hichi kivuli kwa sababu hatuna issue nacho saizi tena. Baada ya hapo tunapanga Control B. Alafu unaangalia kitu gani kianze, kitu gani kitoke kwenye kupanga beat. Hii kiki mimi ningependa ije ikae kwenye pattern yake. Naweka labda naipanga kuanzia kwenye 9. Then labda tunatoa hizi snare, yes. Toa bass hiyo. Yes, mimi nilivyopanga biti yangu ndio kama hivyo unavyoisikia. Nimetoa baadhi ya vinanda, maana biti haiwezi kaanza tu from nowhere yote ding. Inabidi upunguze punguze vinanda kwamba hichi kitoke, hichi kianze. Ni the way wewe utapangilia kutokana na vinanda vyako ulivyovipiga. Yes, baada ya hapo unaweka rolling, unaweka hapa kwenye target yake hapa. Then unafungua labda hata purity ili tupate piga rolling zetu. Ya, tunakuja hata hapo then unafungua. Yes, baada ya hapo unaweza kazirupu hizi ukaziwekea uwekundu zenu ukasogeza kidogo hivi ili kuipa space na yenyewe rolling kusikika. Na hapa tena hivyo hivyo. So guys, tusahau subscribe kama kawaida, comment, kulike na kubofya kialama cha kengele ili uwe unapata kazi zangu kwa wakati zaidi. So tuisikize hapa tulivyopanga beat yetu. Yeah.
Guys, nadhani kama umefuatilia mwanzo mpaka hapa tulipofikia, nadhani kuna kitu utakuwa umegain. So tusisahau kusubscribe, kulike, comment na kubofya kilama cha kengele ili uwe unapata kazi zangu kwa wakati ulio sahihi. So guys, tutakutana next time.